هنا علم، هنا جيل فريد الفكر قرآني. هنا علم، هنا جيل فريد الفكر قرآني.
على أهدافنا المثلى بنينا القول والفعلا، وكنا للورى رسلا بنور جل أن يبلى. على أهدافنا المثلى بنينا القول والفعلا، وكنا للورى رسلا بنور جل أن يبلى.
يدا لمن سبقوا ونفرش درب من لحقوا، للخيرات نستبق.
سبقوا لحقوا.
وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Tunaendelea na tafsiri ya Suratun Nisa, aya ya mwisho katika halqa yetu ya wiki iliyopita ilikuwa ni aya ya 70. Allah tabaraka wa taala asema atakayefanya bima amarahu Allahu bihi wa rasulahu, aloamrisha Mwenyezi Mungu na mtume wake, na akawacha yale yaliyokatazwa na Allah tabaraka wa taala wa rasulahu, Mwenyezi Mungu atamweka katika dara karamatihi, atamweka katika nyumba tukufu ya peponi. Na mtu huyo atakuwa na bahati zaidi kwa kuishi pamoja na wale watukufu zaidi fil jannati, katika pepo tukufu ya Allah tabaraka wa taala. Mwenyezi Mungu akawataja kwa kufatana, minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin. Mwisho Allah akasema wa hasuna ulaika rafiqa, na itakuwa imetengenea na kuwa furaha zaidi kuwa pamoja na watu kama hao. Tukasoma hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kuwa Rabi'a bin Ka'b al-Aslami amesema kuntu abitu inda an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, mimi nilikuwa nimelala kwa Mtume, rehma na amani iwe juu yake. Faataituhu biwadhuihi wa hajatihi, kamletea maji yake ya kutawadhia na mahitaji mengine aliyokuwa nayo Mtume. Yani nikapata bahati ya kumtumikia siku hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sasa Mtume akamwambia kwa furaha, faqala li sal, uliza unachotaka kwa Mwenyezi Mungu ili nikuombee. Unajua hii ni fursa, ni chance. Faqultu ya Rasul Allah, nikasema ewe Mtume wa Mungu, as'aluka murafaqatuka fil janna, mimi nakuomba uniombee Mwenyezi Mungu kusuhbiana na wewe, kuwa pamoja na wewe peponi. Faqala aw ghaira dhalika, je, wataka mengine yasiyokuwa hayo? Wauliza ya ziada ama wauliza mengine isiyokuwa pamoja na mimi peponi? Wengine wangeuliza pesa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ukipata hiyo nafasi wangeuliza mambo ya kiulimwengu, kwa sababu wengi wanatamaa.
Lakini hebu angalieni hii siri, kitu ambacho kwamba huyu sahabi tukufu ametaka Mtume amwombee. Qultu, nikamwambia huwa dhaka, ni hiyo peke yake ya Rasulullah. Qala fa'inni ala nafsika bikathrati sujud, sema basi nisaidie juu ya nafsi yako wewe mwenyewe, si uwakilishe mtu ndio akufanyie au umtegemee yeye. Bikathrati sujudi, kwa kusujudu sana, kwa kusali sana. Manake ukifanya bidii kwa kusali, hiyo jambo ambalo uliloliuliza, uliloliomba ya kuwa pamoja na mimi peponi, kuishi na mimi peponi, utapata bila shida yoyote. Ndio tukiswali kila siku sisi tuwasema Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. E Mola, nisaidie kwa kukutaja wewe na kukushukuru wewe, na niwe ni mzuri wa kufanya ibada. Ndugu zangu, msisahau hiyo dua baada ya kuswali. Kuna wengi huwa wana haraka, tayari wana mawazo ya nje, wanakosa kutulia kumomba Mwenyezi Mungu maneno kama haya matukufu makubwa, kisha anapoteza ile fursa na ile chance. Na sisi tuwapata kuswali kila siku 5 marat, Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husna ibadatik. Allah asema dhalika alfadlu min Allah. Wana hiyo bahati ya kuishi na mitume pamoja na wakweli, mashahidi, watu waliowema, kuishi nayo peponi. Hiyo ni fadla inayotoka kutoka kwa Allah tabaraka wa taala, si kila mtu anapata. Wakafa billahi alima, na anatosha Mwenyezi Mungu kuwa yeye ni mjuzi, yuajua ni wangapi ambao wajipatia utukufu au watakasa nafsi zao ilhali ya kuwa hawana hiyo sifa. Mwenyezi Mungu asema qad aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbih fasalla, hakika amefaulu mwenye kutakasa nafsi yake akamtaja Mola wake kwa wingi na kisha akawa ni mwenye kusali. Mwenye hizo sifa mbili yasemekana ndiyo mwenye kufaulu. Allahumma ja'alna minhum. Kwa hivyo Allah asema kuwa yeye ni mjuzi, yajua nani ambaye ni mkweli na nani ambaye ni mrongo. Sangine wajitakasa, ajitakasa nafsi yake ilhali ya kuwa hana hiyo sifa, hajastahiki kuwa na sifa kama hiyo. Fala tuzakku anfusakum huwa alamu biman ittaqa, nyinyi msitakase nafsi zenu, yani msijisifu. Na mimi naenda msikitini kila siku, sikosekane katika darsa kila Jumatatu na Alhamisi mimi nafunga. Wewe mfungia Mungu, sio? Hakuna haja ya kumwambia mwenzako kama labda wataka kumtia hamu. Tuharidhuhu ala siyami yawm al-ithnaini wal khamis, wamuhimiza innama al-a'malu binniyati. Waweza kumwambia, lakini si kujisifu kwa mimi miaka 10 kila saumu ya Jumatatu na Alhamisi hainipiti. Allah asema fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa, yeye mwenyewe anajua yule mcha Mungu wa kikweli ni nani, kwa sababu ni sifa yake, ni katika utukufu wake wa kujua kila kitu. Sisi hatujui kila kitu, sagira hata hatujijui sisi wenyewe, hatujijui sisi wenyewe kuwa tunavyokwenda na hali yetu itakavyokuwa, hatujijui. Lakini Allah tabaraka wa taala miongoni mwa ukamilifu wake, min kamalihi, lianna alkamalu lillah Yeye ni mjuzi, ajua kila kitu. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Allah azungumza na Waislamu. Khudhu hidhrakum, chukueni hadhari yenu. Fanfiru thubatin, tokeni kwenda vitani mkiwa ni makundi. Au infiru jamia, au mtoke nyote bila kubaki hata mtu mmoja. Mwenyezi Mungu anawaamrisha waja wake waliowaamini, si kwamba anawaomba au anawarai. Allah anatoa amri, amri ya wakubwa kimaisha, kiulimwengu yatekelezwa haraka sana na watu waiogope. Allah anazungumza na walioamini, wa nahnu minhum, na sisi ni miongoni mwao. Mwenyezi Mungu atutaka tuchukue hadhari yetu, tuwe na tahadhari saa zote. Wujubu al-akhdhi al-uhbata wal-isti'dad at-tam. Aya hii inaamrisha ya kuwa huku kujiandaa na kujitayarisha na kuwa alert wakati wote, fi halati silmi wal harbi, wakati wa vita na wakati wa amani, ala ummati lislami wajib, juu ya umma wa Kiislamu ni lazima. Muislamu hajiweki, Muislamu hajisahau, ajua adui anaweza kupigana na yeye wakati wowote, kwa sababu hao maadui hawafurahii hii dini, hawapendi hii dini. Na Allah ndiyo aliyotuambia ya kuwa nyinyi ndio mnawapenda, lakini wao hawakupendeni. Tuhibbunahum wala yuhibbunakum, nyinyi mnawapenda sana, lakini wao hawawapendeni kabisa. Walan tarda anka alyahudu wala nasara hatta tattabi'a millatahum. Lan katika lugha ya Kiarabu, katika lugha ya yani katika nahwu wanasema ni harfu nafyin, ni kukanusha kabisa ya kuwa hawawezi kuridhika. Mayahudi hawawezi kuridhika hata tattabi'a millatahum, mpaka wamfate mifumo yao, mpaka mwaige wao vile walivyo, ndivyo watakuwa ni wenye kukuridhikia, wakuite kwa nyinyi ndio Waislamu wazuri, hawa wengine ni ma-extremist, hawa wengine ni fundamentalist, hawa ni Waislamu wa siasa kali, watakuita hivyo. Lakini mkijifananisha na wao watafurahi na hata watakuwa ni wenye kuwapigia makofi, waambia njoni mkae na sisi, kwa sababu usiku mnashauriana na wao, mchana mnajifanya kuwa ni Waislamu. Yuriduna liyutfi'u nura Allahi biafwahihim, wanataka sana kuzima nuru ya Mwenyezi Mungu, nuru ya Mwenyezi Mungu kwa midomo yao. Ujambazi katika ulimwengu na uhuni uko mwingi sana na iko kwa kila watu. Mbona inaonekana ya kuwa vita ni baina ya Uislamu na hadhara ya kimagharibi? Kwa nini imejisurisha namna hiyo? Nasema vita ya ulimwengu sana ama tofauti na chuki ni kati ya hadhara ya kimagharibi na Uislamu. Wanajaribu, wanataka kila namna, yuriduna liyutfi'u nura Allahi biafwahihim, wataka kuzima nuru ya Mwenyezi Mungu kwa midomo yao, lakini hilo haliwezekani. Kila ukikandamiza Uislamu na ukiwakandamiza Waislamu, ndio Uislamu inazidi na kuwa zaidi. Kwanza watu wataka kujua siri nini, mbona hii inapigwa vita sana? Kwa nini imekuwa ni issue? Hasa hapo ndipo Uislamu unafanya nini? Kila ukikandamizwa, ukikanyagwa, Ndio Uislamu unakuwa. Sasa sisi tumezungumziwa na Mola wetu na Allah ametuamrisha, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini Waislamu, khudhu hidhrakum, chukueni hadhari yenu, wala musiseme ya kuwa hakuna shida wala hakuna matatizo yoyote, tuko salama, ni amani, si wakati wa vita. Nyinyi hamjui, hao ni mashaitani. Inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa, mwalimu wao kiongozi wao ni shaitani, wanakuangalia na wataka ughafilike, ujisahau, kisha wakuvamie. Be alert, saa zote kuwa tayari. Si lazima ubebe silaha au ushike silaha utembee barabarani, la, lakini usikae ndarandara hivi hivi tu, utakuja kunyongwa, utakuja kuvamiwa ilhali ya kuwa hauko tayari. Na Allah asema wa'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayli turhibuna bihi aduwwa Allah, tayarisheni mastata'tum, kwa kiasi ya uwezo wenu, min quwwa. Na hayo matayarisho si kuvaa nguo na kufunga ukanda, kusimama barabarani, kutupa mawe, sio hiyo. Allah asema jitayarisheni kijeshi, yani vile vinavyohitajika kivita muwe nayo. Kama vita vya siku hizi ni ya ndege, muwe na ndege. Kama vita vya siku hizi ni makombora na vitu vya mwenye masafa marefu, hivyo vitu vyote nyinyi Waislamu mfanye nini? Muwe na wa'iddu lahum mastata'tum min quwwa wa min ribatil khayli, na hasa wale wa mafarasi ambao wao wako katika vita, wako ready, manake ni vitu vya kisasa, sio? Turhibuna bihi aduwa Allah, mtatumia hayo, mtaonyesha ili kuwatia hofu na wasiwasi wale ambao ni maadui zenu. Uislamu ni amani, Uislamu ni salama, ndio hata maamkuzi yake ni assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, amani ya Mungu iwe juu yako na rehma ya Allah tabaraka wa taala na baraka yake. Hakuna dua nzuri kuliko kuombewa amani, salama na rehma ya Allah na kuombewa baraka. Mtu anataka uishi, ubarikiwe. Hiyo ndio Uislamu hasa asili yake na maana yake. Lakini atakayejitokeza kutaka kupiga vita dini ya Mungu hamtaki Mungu, wala hataki dini alochagua, alotuchagulia Allah tabaraka wa taala. Yuridu an yahdima masajidana, ataka kuvunja misikiti yetu, hataki sisi tumuombe Allah. Sasa kumebaki nini hapa? Hakuna kitu iliyobaki, sio? Khudhu hidrakum, chukueni tahadhari yenu, hadhari yenu. Famfiru thubatin, mukitakiwa kutoka tokeni mkiwa ni makundi, umejipanga vizuri. Au infiru jamia, au tokeni nyote, hata asibaki mtu mmoja ikihitajika. Lakini wakitoka wengine, inshallah itatosheleza kwa wale waliobaki, na ikihitajika watu wote waende, itakuwa ni makosa wewe kubakia nyuma. Katika hadith ya as-sab'u al-mubiqat, Mtume ametaja mambo saba yenye kuangamiza watu. Kwanza kabisa ni shirki wal iyadhu billah, na katika hizo saba imetajwa at-tawalli yawma zahfi, mtu kurudi nyuma siku ambao watu wanasonga mbele. Tayari kuna vita baina almuslimina wal a'da, laysa al-kuffar wal a'da, wale maadui, wale ambao wana kinyongo, wana vita na Waislamu, na vita viko na Muislamu si mshari, tafuti mtu wala hachokozi mtu. Lakini hili likitokea, Inatakikana mtu kuwa katika hadhari yake, watu kuwa tayari, na ukibaki nyuma utakuwa umeingia katika yale madhambi makubwa saba, as-sab'ul mubiqat, wa huwa at-tawalli yawm az-zahfi, kurudi nyuma siku ambao watu wanasonga mbele. Wa inna minkum laman la yubatti'anna, Mwenyezi Mungu asema wako miongoni mwenu wanaokaa nyuma. Fa in asabatkum musiba, mukipatikana na mitihani mkapata musiba, qala, asema mtu kama huyo, watu kama hao, qad an'ama Allahu alayya, Mungu amenineemesha mimi, idh lam akun ma'ahum shahida, mimi silikuwa siko pamoja nao wakati walipopatikana na hiyo musiba. Siku hiyo wanamjua Mungu, hao ni wanafiki hao. Katika hizi aya Mwenyezi Mungu atoa siri, atoboa siri ya wale ambao kwamba imani yao si ya kweli, ni imani feki, nao ni wanafiki. Mwenyezi Mungu atuhifadhi nao. Hakuna watu wabaya katika umma, ndani ya umma, katika mujtama kuliko wanafiki, kwa sababu wao ni mudhabdhabina baina dhalika, la ila haulai wala ila haulai. Wao wazunguka huku na huku, wako kote, ukafirini wako tena ndio wako kabisa huku na huku Uislamu pia wako mstari wa mbele, waingia safu ya kwanza. Wakati watu wanaposwali unawaona wako kwenye safu ya kwanza, lakini la ila haulai wala ila haulai, hawako kwa hawa kirasmi na hawako kwa hawa wengine. Dhul wajhain, wako na two face, wako na uso mbili, wako na shati mbili. Kuja kuvaa kanzu na Waislamu, tia kofia tena, avaa sana kile, yani ile kofia nzuri kabisa, hata weza kuvaa kilemba, aweza kuvaa joho kabisa, ili aonekane ndio wali min awliya illah, wali mkubwa. Lakini huko akishakwenda avaa shati nyingine, avaa nguo nyingine, na hata aweza kushirikiana na akafanya dhidda alislami, kinyume na Waislamu, Uislamu unavyotaka, pamoja na wale a'daullahi, ni maadui wa Allah. Kwa hivyo Allah asema wa inna minkum, wako miongoni mwenu, laman la yubatti'anna, wale wanaokaa nyuma, wanajichelewesha, hawaji haraka. Kwa sababu Uislamu ni kwamba ikiwa kuna vita vya kupigania dini ya Allah tabaraka wa taala na ina kiongozi akawataka Waislamu watoke na watu wasiende, wasitoke wakiwa ni group ama wasiende wote, basi hii itakuwa ni makosa na ni dhambi kubwa sana, miongoni mwa yale madhambi makubwa. Allah asema hawa, fa in asabatkum musibatun, mukipatikana na musiba, kapata majeruhi, wengine wakauawa, au hata mukashizidiwa nguvu, mkashindwa, wao wazungumza lugha nyingine, badala ya kuwapatia ta'zia, kuwapatia pole, kuwa katika huzni pamoja na Waislamu, wao waanza lugha nyingine kabisa. They change their language, wanabadilisha lugha yao, wasema qad an'ama Allahu alayya, Mungu ameninepia neema, mimi sikweko. Jamaa wampigwa kweli kweli, wama wameuawa, wamalizwa. Azungumza kinafiq, wal iyadhu billah. Wajua mimi nimesema, sisi tumesema, sisi hawa watu hamuwawezi. Yani hawa watu walikuwa wakileta wasiwasi na hofu yani Waislamu wanapokwenda nao, wanawaambia Waislamu, hakika wale maadui wamewakusanyikieni na ni wengi sana, nyinyi hamuwawezi. Waislamu nao walikuwa wakisema hasbunallahu wa ni'mal wakil, Anayetutosha sisi ni Mungu, bora wa kutegemewa ni yeye. Inshallah Allah ndio atakaye tunusuru. Na mtu akienda katika vita vya kupigania dini ya Allah, huwa yeye haendi huko ili asijeruhiwe wala asipatikane na udhia yoyote, shida yoyote, bal huwa yadhhabu lilmaut ihda alhusnayaini, ni mawili tu, imma alfawz wanajah an-nasr, wa imma aljanna, ma fi shay akhar. Yamutu shahidan, na kisha anaingia peponi. Wale wa kwanza kwanza, wajua wale watu waliokufa katika njia ya Allah ndio first group watakayoingia peponi. Mtu ambaye anapenda kukaa tu katika kivuli na chini ya hizi mafeni hizi, hata akija akiwa msikitini hataki joto, haona shida, ataka air condition. Huyu kuingia peponi ya akhi si rahisi hivyo Sheikh. Hata wanafiki walikuwa wakisema si hatutoki kwa sababu jua ni kali sana. Wakaambiwa qul naru jahannama ashaddu harran law kanu yafqahun, waambie ile moto ya jahannam ndio kali sana, lau wangekuwa wanafahamu wanaelewa. Pepo ni ghali nafis, na haipatikani kwa urahisi, kwa usahali. Lazima uamke alfajiri mapema uje msikitini, sio ukorome. Huwezi kupata pepo kwa njia hizo Sheikh. You are failure. Wewe ni mtu ambaye umeanguka kabisa katika maisha. Lazima ufanye ijtihad. Inna Allaha ashtara min almu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Allah asema Mungu amezikhitari, amezinunua nafsi za waumini na mali yao ili wapate pepo, wapate kutumia nafsi zao na watumie mali yao, bi anna lahumul janna, ili wapate kuingia peponi. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam asema man khafa adlaja wa man adlaja balagha almanzil ala inna sil'ata Allahi ghaliya ala wa hiya aljanna. Anayeogopa kikweli hutoka usiku wa manane, late hours. Mtu aliyepepa anapata hofu, wasiwasi, anaamka usiku shekhe, halali. Kisha mahali ambapo anapotaka kukimbilia, kwa vile ana hofu, ana wasiwasi, wallahi atafika kwa masaa, hata kama ni mbali. Siona mwizi wakati waiba akifumaniwa aruka ukuta ambaye hata mtu hawezi kuruka. Mshaona hiyo? Mtu akiwa na hofu na wasiwasi atafanya pale anapotaka kufika, atafika tu. Na Mtume asema waman balagha man khafa adlaja waman adlaja balagha almanzil ala inna sil'ata Allahi ghaliya, jueni kuwa bidhaa alionayo Mungu ni ghali, si rahisi, naye ni pepo tukufu ya Allah tabaraka wa taala. Mpaka ujitolee na uwe tayari. Wa inna minkum, wako miongoni mwenu, laman la yubattianna, wale ambao wao hujiweka nyuma, hubakia nyuma. Fa in asabatkum musiba, mukipatikana na musiba, mukajeruhiwa, mwingine wakauawa, au mukazidiwa nguvu mukashindwa, wao wanasema qad an'ama Allahu alayya. Sigha ni ya mtu mmoja, lakini ni wote. Hakika Mungu amenineemesha mimi, nimeponyoka mimi, na nimeshawaambia hawa watu mambo si rahisi, it's not easy, you cannot fight these people. Tuwezi kupigana na watu kama hawa. We said, hayo tumesema, huku amtaja Mungu kiuongo. Idh lam akum ma'ahum shahida, kwa kuwa mimi nilikuwa siko pamoja nao pale walipojeruhiwa, pale walipouawa, hiyo mahali walikokwenda mimi nilikuwa siko, mimi nimesalimika. Waweza kusalimika kwa njia moja ama nyingine, lakini moto naye iko pale pale, haijui mtu isipokuwa anajua amemuasi Mungu, huyu amemkosea Allah tabaraka wa taala.
Wala in asabakum fadlun min Allah, na ikikufikieni fadhila, nasr na ghanima kutoka kwa Mwenyezi Mungu, mukashinda vita mukapata ghanima, la yaqulanna, watasema, kaan lam takun bainakum wa bainahu mawadda, utadhani ni kama kwamba hakuna mapenzi na mahaba baina yenu nyinyi, hamuna uundugu. Wanazungumza kama ambaye hamna uundugu, wanazungumza kwa roho chafu, roho mbaya. Wanasema ya laitani kuntu ma'ahum, watia tamaa hapo, laiti mimi ningekuwa pamoja nao, faafuza fawzan adhima, nikapata kufaulu kukuu. Laiti sisi tungekuwa pale, hiyo ghanima na hiyo mali tungeweza kupata. Leo wankuja na mali hao, hata hao wengine hawaja kufa wankuja. Laiti, wanauma vidole vyao, wanafiki wako hivyo. Laiti tungekuwa pale sisi tungeweza kukusanya, kwa sababu lengo lao wakienda katika vita min ma'al muslimin, wao watafuta, hata hawapigani shekh, wanangojea ngojea, wanavizia vizia, kama ilivyotokea katika vita vya Uhud. Mwenyezi Mungu asema minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al-akhirah. Makosa iliyotokea ya Waislamu kuzidiwa nguvu na kupigwa siku hiyo na wengi wao kuuawa, kulikuwa kuna shida. Kuna wale ambao kwamba lengo lao walikokuwa wanachokitafuta ni dunia, lakini walikuweko wale wa akhira wa kikweli. Lau wangekuwa na roho moja wote, wangepata uwezo wa kuweza kushinda katika hiyo vita. Lakini hawa wenye tamaa ya dunia, hawa ndio wenye shida. Na maradhi ya leo iliyoko katika umma ni hii tamaa. Tamaa. Wengi wana fikra ya kupata mali, kupata vyeo in any means, kwa namna yoyote. Na wao hawana nia na watu, hawana kheri na watu, lakini wao nia yao ni kuweza kujilimbikia mali na kuweza kupata vyeo vikubwa vikubwa, wapeleke magari makubwa makubwa. Hawana nia njema na umma na uongozi. Na hii ndiyo unaona imetufikisha mahali ambapo tulipo sasa. Wasikia lugha moja tu, wafisadi, ufisadi, wafisadi, ufisadi, sio? Masabab, kitu gani kinachosababisha hiyo? Ni atama, ni tamaa. Yasemekana kuwa mtu mwenye tamaa, tamaa ya akheri ni mzuri. Kuna aina mbili ya tamaa, at-tamaa al-mahmud na at-tamaa al-madhmum. Ile al-mahmud ni kutaka kujiongezea kheri na wataka kufika mbali sana. Walladhi atma'u an yaghfira li khati'ati yawm ad-din, Mola wangu ni yule ambaye nataka mimi, natamani, na tamaa anisamehe makosa yangu ile siku ya mwisho. Watazawwadu fa inna khaira zadi attaqwa, jiongezeeni na nyongeza ambayo mtakayotaka ya ziada iwe ni ile uchamungu, kule kumwogopa Allah tabaraka wa taala. Lakini tamaa ya leo ni tamaa ya mali, ni tamaa ya vyeo, ni tamaa ya wanawake. Kuna stori nyingine. Hadha huwa alwaqi alladhi nahnu naishu fihi. Mtume alikuwa akisema sallallahu alayhi wasallam, Allahumma inni a'udhu bika min tab'in yahdi ila tama'in, E Mola, najikinga kwako wewe na tabia itakayonipelekea mimi kuwa na tamaa ya kutaka kujilibikia kupata ulimwengu. Hana haja na hataki kujua ni halali ama ni haramu, bora iingie tu, si ni contract bana. Kupatikana kwake lazima utoe hongo, kisha baada ya kufanya ile kazi lazima umhonge mkubwa 1 million 2 million, lazima umfungie. Yani biashara yenyewe inakwenda namna hiyo.
Ambapo kwamba lengo na madhumuni ni kuweza kuwajengea umma wapate maskuli, mashule na barabara ipate kujengwa. Wewe mpewa contract ya kujenga, lakini ni deal bainaka, tena si mtu mmoja, ni kati yako wewe na 10 ambao wote ni wafisadi, ni mafisi ambao wote wamewekwa pale, wanahakikisha lazima kila mmoja apate nini? Apate chake. Ya Rabbi, Mungu atupe viongozi wenye kheri na sisi, kwa sababu Mungu kwake yeye si ngumu. Allah anaweza akatupatia. Wanaitwa waungwana, wazalendo, wenye nia na nchi pamoja na umma. Hawa hawako leo. Wewe ona tu watano, sita, saba, wote ni walafi, hata hujui uchague nani. Wala in asabakum fadlun min Allah, ikikufikieni fadhila, yani mukapata nusra, mukapata ushindi na ghanima kutoka kwa Allah tabaraka wa taala, la yaqulanna, watasema pia hawanyamazi. Kipata shida hawanyamazi, na mukipata kheri pia hawanyamazi. Wasema kaan lam takum, vile wanavyozungumza, kaan lam takum bainakum wa bainahu mawadda, ni kama kwamba hakuna urafiki baina yenu nyinyi na wao, kati yake yeye huyo na huyo mwingine, utafikiri hakuna urafiki, hakuna undugu, hakuna mahaba, hakuna mapenzi. Azungumza vibaya, roho chafu, kwa sababu hana imani, hakuna kitu kinamcontrol. Ya laitani, laiti ole wangu, kuntu ma'ahum, ningekuwa pamoja nao, faafuza fawzan adhima, nipate kufaulu, kufaulu kuliko kukubwa, nijilimbikizie mabillions billions of money, within 5 years niwe tajiri milionea. Usije ukatembea bila viatu. Kwa Mungu ni miujiza Sheikh. Wewe wataka kuwapora watu haki yao na mali zao, lakini Mwenyezi Mungu halali. Allah tabaraka wa taala halali. Na watu wafaa kufanya maombi, dua kwa wingi, ili Mwenyezi Mungu mwenyewe alete nusra, kwa sababu hawa wako wengi sana, si wachache. Ingekuwa wawili watatu pia ingekuwa afadhali, lakini wako wengi. Katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mtume asema iyyaka wattama fa innahu alfaqru alhadir, jiepushe sana na tamaa, kwa sababu ndio ufukara wa kuendelea. Manake ni kwamba hata akipata mahma jamaa, akikusanya, mahma utiya, akipewa, mahma malaka, kadri atakavyokuwa ni mwenye kumiliki anayo, la yashba, la yaktafi, hatosheki kabisa, wala yuridu an yaktafi, wala hataki kutosheka. Ndio balaa kabisa, ndio anazidi kabisa. Akishaona 1 million, 2, 3 million, ashaiba hiyo, aona sasa ndio imepata nafasi ya nini, chance kabisa ya kuweza kuzitafuta zaidi, mpaka atakaposhikwa. Saa nyingine hata huko kushika yenyewe haogopi. Hii ndio hali ambayo Mwenyezi Mungu anatuelezea walivyokuwa wanafiki fil harbi, laisa fil hali aladiya, sio katika ile hali ya kawaida, katika vita. Mpaka leo wengine waanzisha vita kwa manufaa yao, aanzisha vita iendelee, watu wauane ili kwa manufaa yake yeye apate kutajirika, yeye aishi yeye na watu wafe. Na roho ni moja tu, hiyo roho yake na hiyo haina tofauti yoyote, ni roho moja, lakini aona kwamba wacha hao wengine wafe na yeye abakie apate kutajirika. Allah asema falyuqatil fi sabilillah, watu wapigane katika njia ya Allah tabaraka wa taala. Alladhina yashruna alhayata ad-dunya bil akhirah, wale ambao kwamba Wao wana khitari, wanachagua ulimwengu kuliko akhira. Waogope Mungu hao wenye tabia ya kuchukua kununua ulimwengu kuliko akhira, wanasahau akhira. Wapigane katika njia ya Allah, wawache hiyo tabia. Waman yuqatil fi sabilillah, atakayepigana katika njia ya Mwenyezi Mungu, fayuqtal, akauawa, au yaghlib, au akashinda, fasawfa nutihi ajran adhima, hakika huyu sisi tutampatia ujira mkubwa sana, si ujira wa hapa ya peponi. Mwenyezi Mungu asema musiseme yule aliyokufa katika njia yake ni amwat, musiseme kwa wale waliokufa katika njia yake kuwa ni wafu. Ahyaun inda rabbihim yurzaqun, wako hai kwa Mungu wao, wanaruzukiwa, wanapata riziki maanawiya. Anajua ni Allah tabaraka wa taala. Hata kilugha kusema kuwa wankufa, hiyo ni makosa. Unasema ankufa lakini shahidan, amekufa katika shahada, kwa sababu hao si wafu, bali wako hai na Allah tabaraka wa taala yarzuquhum fi jannatihi qabla alhukm wa qabla aljaza, kabla hiyo siku ya watu kuhukumiwa tayari wao wanakula, wako peponi. Ndio hiyo malipo ambao Mungu asema fasawfa nutihi ajran adhima, hakika huyo sisi tutampatia ujira mkubwa sana. Kama jaa fi sahihain, kama ilivyokuja katika hadithi ya Mtume iliyoko Bukhari na Muslim. Watakaffala Allahu lilmujahida fi sabilihi in tawaffahu an yudkhilahu aljanna, Mwenyezi Mungu ameahidi na kutakaffal kwa yule atakayekufa kwa njia yake kumuingiza peponi direct. In tawaffahu, akifa, au yarji'uhu ila maskanihi, au atamrudisha kwake nyumbani kwake, alladhi kharaja minhu, alotoka, bima nala min ajrin au ghanimatin, kutokana na ile ajri aliyopata, ampata ajri ya shahid hata kama hajafa, au ghanimatin, au ile ghanima na mali aliyorudi nayo, yatakuwa ni hayo tu. Hiyo ndiyo malipo ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo watu wawache kukhiari ulimwengu, wachana na dunia. Dunia la qimata laha, la thamana laha inda Allahi tabaraka wa taala. Kwa watu kwa kuangalia kwa macho yao waona dunia ni nzuri sana, hata wanaita ni maua, nasema ati dunia ni maua. Sawa, kwa macho yako imejaa, sio? Naona magari na manyumba na nini. Zuyina linnasi hubbu shahawati min an-nisa'i wal-banina wal-qanatir al-muqantara min adh-dhahabi wal-fidda wal-khayl al-musawwamati wal-an'ami wal-harth dhalika mata'u al-hayati ad-dunya. Allah asema watu wamepambiwa wanawake, wanaume wapenda sana wanawake, sawa na wanawake, watu wakufuru kabisa, wamekuwa wengi. Hata kuna wengi ambao wanawake wengi wameolewa na wasiokuwa Waislamu wako. Mimi kuna mwanamke amekuja kwangu mimi akaniambia mimi ni Muislamu, lakini nimeolewa na nani? Asiyekuwa Muislamu, na haifai. Mwanamke wa Kiislamu hawezi kuolewa na nani? Alyahudu wan-nasara wa ghairuhum abadan. Wengine pia wameolewa na Shia, wako wengi. Utauliza Uislamu wa Shia ni Waislamu ama si Waislamu? Kwa sababu gani? Yote ni zinatul hayati dunia, ili mtu apate raha ya ulimwengu. Lakini haya yote Mungu ametaja yote, an-nisa wal-banina wal-qanatir al-muqantara. Qanatir ni pesa nyingi, dhahabu na vingine. Khayl al-musawwama ni hivi vipando hivi, Vya kisasi. Dhalika mataul hayati dunya. Allah asema yote haya mnayoyasikia ni starehe ya maisha ya dunia iliyo duni, dania. Kwa hivyo dunia haina thamani. Kipigana, piganeni katika njia ya Allah. Waman yuqatil fi sabilillah, yule atakayepigana katika njia ya Mwenyezi Mungu, litakuna kalimatullahi hiya al-ulya, ili neno la Mwenyezi Mungu liwe juu, lengo lake ni hiyo. Vita vingi watu wasema kiwa wanapigana na wenzao na vita vya kikabila, wasema sisi tupigana jihad. Jihadi gani? Wa watu ovyo ovyo. Ai jihadin hadha? Wewe unajua ahkamul jihad? Wajua dhawabit, zile sheria ambazo zimewekewa, hizo zimetimia, imeshapatikana, ndio uingie, kwa sababu kujiingiza katika maangamio kisha baadaye ufufuliwe ya kuwa wewe ulikuwa wafa hamiyatal jahiliya, kufa kwako ilikuwa ni kupigania ukabila na ukoo na sijui nini. Wasema mwacha mila ni mtumwa, sijui damu si maji. Hiyo ndio story ambayo ulikuwa nayo, ukafa ala dhalika, ukafa katika njia hiyo, hujakufa fi sabilillah. Lakini man yuqatil fi sabilillah au yaghlib, wa man yuqatil fi sabilillah fayuqtal au yaghlib, atakaye afe na au ashinde au washinde, fasawfa nu'tihi ajran adhima, hakika sisi tutampatia ujira mkubwa sana. Wama lakum la tuqatiluna fi sabilillah, mna nini? Kwa nini nyinyi mkipigana hampigani katika njia ya Mwenyezi Mungu? Au kwa nini mko wavivu, hamko tayari kuipigania dini ya Allah tabaraka wa taala? Mwenyezi Mungu, Mtume Isa alayhi salam amewauliza watu wake baada ya kumgomea, kuna anayemsikiza? Akasema, man ansari ila Allah, watu hao wote hakuna mtu ambaye anayeniunga mimi mkono kwa ajili ya Allah. Nani ambaye kwamba ni mwenye kutoa nusra kwa ajili ya Allah, atapigana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu? Qala alhawariyuna nahnu ansarullah, wakasema wale wanafunzi wake. Wengine wasema ni watu fulani ambao ni waumini wa kikweli. Wajua watu huachana nyuma, wengine watabakia, wengine wanakwenda mbele. Sisi ndiyo ansarullah, wale ambao wako tayari kutoa nusra kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Sasa Mwenyezi Mungu awauliza waja wake, mbona nyinyi mna nini? La tuqatiluna fi sabilillah, ikitokea sababu hamko tayari kupigana katika njia ya Allah tabaraka wa taala. Wanasema ulamani, alistifham inkari yunkiru alaihim faawadahum aljihad alqital. Ilikuwa Mtume ashawafundisha, ashawazoezesha, lakini kumetokea wengine ambao ni wanafiki, kila siku wabaki nyuma wao, na Mtume na pamoja na wale wengine wakirudi, wakiulizwa wasema uongo, sema mtoto wangu alikuwa mgonjwa, mke sijui alikuwa mgonjwa, peleka hospitali.
Aya hii sababu nuzuli yake ni walipobakia wengine katika mji wa Makka, hawakuweza kutoka na Mtume sallallahu alayhi wasallam au kuja nyuma yake Madina, wakawa wanateswa katika mji wa Makka, wanaitwa mustadhafin, watu ambao ni wanyonge, hawana nguvu. Wakawa wanaomba Mwenyezi Mungu Azza wa Jal awaletee nusra, Allah tabaraka wa taala awaletee nusra, liannahum yu'adhabuna min ajli dinihim, wanateswa kwa ajili ya dini yao. Ndipo Allah asema, wama lakum la tuqatiluna fi sabilillah walmustad'afina, na wale wanyonge, minar rijali, wanaume, wanisai, wanawake, walwildani, na watoto, alladhina yaquluna, wanaosema, rabbana, mola wetu, akhrijna, tutoe, min hadhihi alqaryati adh-dhalimi ahluha, katika hii mji ambao watu wake ni madhalim, watudhulumu sisi, watutesa sisi. Waj'al lana min ladunka waliyan, na tujalie kutoka kwako mlinzi, tuletee kutoka kwako mlinzi. Waj'al lana min ladunka nasira, na tuletee kutoka kwako wewe mwenye kutunusuru. Hali yao imefika kiwango hiyo ya kumlilia Mwenyezi Mungu awaletee usaidizi, awaletee mlinzi, kwa sababu usiku na mchana wanateswa, wanafanyiwa kila aina ya unyama. Alafu wengine hawataki kwenda kuwapatia nusra. Sasa hilo lilikuwa ni jambo la aibu kwa Muislamu, ndugu yake yuwateseka, yuwapata shida, yuadhabun. Kuna sehemu nimeona kwenye hizi WhatsApp picha inaonyeshwa Maimai, sijui inaitwa Maimai, ni nchi hapo, wanapoteswa kwa ajili ya Uislamu wao, mpaka shekhe, wale watoto wadogo wametiliwa kamba kwenye shingo, wanavutwa kama umbwa, yaani wamewaua waume zao, wanawake wamefanyiwa kitendo cha unyama, wamebaki wale watoto wadogo, na wale watoto wadogo kuonyesha unyama juu ya Uislamu wanatiwa kamba kwenye shingo, kisha yule mtoto anavutwa kama vile anavyovutwa umbwa na yule mnyama wa kawaida. Hata wallahi huwezi kuangalia kwa macho. Hayo ni mambo yanayofanyika sasa hivi katika huu ulimwengu tunayoishi. Wama naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid, hawakuteswa isipokuwa mateso haya wanayapata wamemwamini Allah tabaraka wa taala, min ajli dinihim wa min ajli islamihim. Walmustad'afina min ar-rijal fi Makkah, wale wanyonge miongoni mwa wanaume, wanisai na wanawake, walwildani na watoto, alladhina yaquluna, wanaosema, rabbana, mola wetu, akhrijna, tutoe, min hadhihi alqaryati adh-dhalimi ahluha, katika hii mji ambao watu wake ni madhalim. Mwenyezi Mungu amemtoa mtume wake na wengine, lakini kuna wale walioshindwa kutoka. Sasa huu mji ambao watu wake ni madhalim ni wale makufaro Makka, na nyinyi hamko tayari kwenda kuwanusuru na kuwasaidia. Walikuwa wanasema, walikuwa wakiomba vipi? Yani dua, waj'al lana min ladunka waliyan waj'al lana min ladunka nasira, tupatie, tujalie kutoka kwako wewe, ni wewe tu unaweza ukatusaidia, mlinzi mwenye kutulinda.
na utujalie kutoka kwako nasira, mwenye kutunusuru. Ibn Abbas radhiallahu anhu, kama ilivyo katika Bukhari, asema kuntu ana wa ummi min almustad'afin, mimi na mama yangu tulikuwa ni miongoni mwa hawa wanyonge waliokuwa wanateswa. Ibn Abbas, mtoto wa ammi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, Abdullah ibn Abbas asema mimi na mamangu tulikuwa miongoni mwa hawa wanyonge waliokuwa wanateswa, wanataka nusra kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Alladhina amanu, wale walioamini, yuqatiluna fi sabilillah, wao ukipigana wanapigana katika njia ya Mwenyezi Mungu. Walladhina kafaru, na wale waliokufuru, yuqatiluna fi sabili taghut, wanapigana katika njia ya shaitan. Faqatilu awliya ash-shaytan, piganeni na mawali vipenzi vya shaitani. Inna kaida shaitani kana dhaifa, hakika vitimbi vya shaitan ni dhaifu sana, shaitani hawezi kuwashinda. Allah anaelezea tofauti ya waumini na wanafiki pamoja na makafiri. Mu'min wa kikweli ambao ni Muislamu wa kisawasawa, akiingia katika vita anayapigana kwa ajili ya Allah, katika njia ya Allah. Lakini vita vya kikabila, vita vya kupigania mali, vita vya kupigania thamani fulani ya kiulimwengu, wao hawaingii vita kama hiyo, hawaingii kabisa. Wakipigana fi sabilillah, ni katika njia ya Allah. Lakini wale walokufuru ambao hawako katika Uislamu, kwa sababu kuna wale ambao majina ni Waislamu lakini tabia yao na tradition yao wazi kabisa inatofautiana na Waislamu, mfano wa wanafiki. Allah asema hawa wakipigana hupigana kwa ajili ya kufr wa dhulm, ili kuendeleza na kuipatia nguvu mambo ya ukafiri na kuendeleza dhulma. Liannahum la yu'minuna billah, kwa sababu wao hawamwamini Mwenyezi Mungu, wala bima indahu, wala pia hawaamini yaliyoko kwa Allah tabaraka wa taala. Muhimu bora dunia ipatikane. Faqatilu awliya ash-shaytan, Allah asema hawa mawali hawa viongozi hawa, usitafute wale watu wanyonge wanyonge, maskini maskini ambao nyinyi hawako na hawezi kuwadhuru, kwa sababu lengo la kupigana katika njia ya Allah ni kupatikana ile amani, salama na ile uhuru wa dini. Niache mimi niwe ni free na dini yangu, nimwabudu Mola wangu, lakum dinukum waliya ad-din. Lakini anayekuambia kwamba hata dini yako sitaki mimi, hawa ambao ni aulia, ni vipenzi, ndio walinzi wa hao mashaitani, qatiluhum, wala msiogope, inna kaida shaitani kana dhaifa, hakika vitimbi vya shaitan ni dhaifu sana, hawezi kuwazuia wala hawezi kuwatia khauf, lianna quwwatuhum, nguvu zao ni quwwatu shaitan, na shaitani anayemjua ni Mungu. Inna kaida shaitani kana dhaifa, vitimbi na njama ya shaitani mwisho inafifia, inakwisha kabisa, ni dhaifu. Alam tara ila alladhina qila lahum kuffu aydiyakum, je, huwaoni wale ambao kwamba wameambiwa izuieni mikono yenu usipigane. Wa aqimu salata, simamisheni sala. Wa atu zakata, na toweni zaka. Falamma kutiba alaihimul qitalu, ilipofaradhiwa juu yao kupigana, idha fariqun minhum yakhshawna an-nas, mara wengine waanza kuwaogopa watu. Ka khashyati llah, kama vile anavyoogopewa Mungu ndivyo wanavyoogopa watu. Au ashadda khashya, au wanaogopa zaidi Ya hata kumwogopa Allah tabaraka wa taala. Waqalu, wanasema rabbana, mola wetu, lima katabta alaina alqital, kwa nini umefaradhia juu yetu vita, kupigana? Laula akhartana ila ajalin qarib, sungetuacha muda wa karibu baadaye, sungetuacha mpaka baadaye, mbona sasa? Kwa nini tumefaradhiwa huku kupigana sasa? Sitaka kungojea, not yet, bado haijafika. Qul, waambie, mata'u dunya qalil, starehe ya dunia ndogo sana. Wal akhiratu khairun liman ittaqa, na akhira ni yale ambao wenye kumcha na kumwogopa Allah tabaraka wa taala. Wala tudhlamuna fatila, na wala hata hamtodhulumiwa kiasi ya uzi iliyoko katika koko ya tende ndogo sana. Ona ile tende ukila ina mahali ambayo kama mpasuko hivi, pale kuna kijiuzi kidogo, hiyo ndio inatengeneza ile koko ya tende. Hata kiasi hiyo hamtodhulumiwa. Hapa kuna maneno mazito sana kwenye hii aya. Aya hii inazungumzia mwanzo wa Uislamu wakati walipokuwa Makka. Mwenyezi Mungu amewaambia hii wakati huu msipigane, sababu hamna nguvu, hamna watu wa kutosha, hamna silaha, ni wanyonge nyinyi, ni madhaifu. Allah akaambia kufu aidiakum, fungeni na mzuie mikono yenu, msiinue mikono. Na hikma ni yake yeye Allah tabaraka wa taala. Mwenyezi Mungu anajua, na Allah anawatayarisha kwa hali ambayo kwamba wataweza kupambana na maadui zao. Wakaambiwa la kufanya, simamisheni sala, kwa sababu sala wajua ni ina usaidizi mkubwa sana. Wastainu bisabri wassala, mkitaka usaidizi takeni usaidizi kupitia kwa kusali na kusubiri. Wameambiwa subirini, msali sana. Ni kama vile hali ilivyo wakati mwingine katika alamul islami, maadui wamewakusanyikia Waislamu maskini, hawana uwezo, hawana nguvu. Hakuna haja ya kujitokeza kusema nitapigana na wewe watupa mawe, kama vile Falastini sasa wamevuliwa, hawaruhusiwi kuwa na silaha, hata ile maji ya kunywa mpaka itoe ruhusa na Mayahudi ndio watoe ruhusa ile maji watakayokunywa. Saa ingine wanawatilia sumu. Katika hali hiyo Mwenyezi Mungu akawaambia kufu aidiakum, izuieni mikononi mwenu, msipigane na hawa, lakini time will come. Kumbuka kuna waziri miongoni mwa waziri amekufa, aitwa Saitoti. Alikuwa ataka mabadiliko ya uongozi, amekuwa vice president for long time, aona haiji. Basi siku moja akasimama kwenye jukwaa asema siku itakuja ambao this country will be bigger than individual, hii nchi itakuwa ni kubwa zaidi kuliko mtu mmoja. Jamaa wakasirika, sio? It will come a time, itakuja siku ambayo kwamba nchi itakuwa ni muhimu na ni kubwa kuliko mtu mmoja. Ambiwa saa hizi aqimu salata wa atu azaka, simamisheni sala, toeni zaka kwa wingi. Wajua mkifeli upande hiyo, hata hiyo mwingine hamfikii. Kama hamsali kikweli, hamfanyi khairati kuwasaidia wale ambao wenye shida, wallahi hamwezi kufika popote. Falamma kutiba alaihim alqital, walikuwa na wengine wana hamu, sema ya Rasulullah, itakuwaje bana, tuko sawa ya Rasulullah, we can fight them, tuweza kupigana. Falamma kutiba alaihim alqital, ilipofaradhiwa juu yao ile vita, kaambiwa aljihad, wajahidu fillahi haqa jihadi, pigani katika njia ya Mwenyezi Mungu. Idha fariqun minhum, mara wakatokea wengine Miongoni mwao yakhshawna nnasa, Sheikh, waogopa watu. Tena kuogopa kwao ni mfano ka khashyati llahi, ni kama kumwogopa Mungu. Ile kuogopa Mungu na kuogopa watu ni tofauti. Kuogopa mnyama, kuogopa simba, kuogopa mtu wa kawaida utamjibu, lakini Mungu huweza kumjibu. Shekhe, usinitishe bana, wewe niambie hivi nitakupiga, nitakufanya hivi, hata mimi na nguvu zangu, lakini inaweza kuwa waogopa kidogo, wajitetea. Lakini ikija suala la Allah, waweza kupigana vita na Allah tabaraka wa taala? Hasha wakalla. Lakini hawa hofu yao, waswasi yao, uoga wao imefika daraja ni mfano wa kumwogopa Mungu, au ashadda khashya, au hata ni zaidi ya kumwogopa Allah. Wasiwasi hata hawalali, wapati usingizi. Wengine wameingia chini ya mvungu. Ni kama leo Sheikh, wangapi wamevua kofia, wangapi wamewacha kuvaa kanzu, siku hizi watia matai, wanyonga matai. Wengine wamenyoa ndevu, badala ya kuvaa hii kofia ya sunna hii, unajua hii ni ya sunna hii, wavaa cape. Shekhe, bona ulikuwa na madevu yako, sunna yako, wallahi ulikuwa unaonekana wali Sheikh, bona kitu gani kimebadilika? Mambo ni mabaya, mambo ni mabaya. Ashafua, ashanyoa ndevu, avai tena kanzu, avaa jeans tena tuck in, kisha ananyonga. Ambia mimi siko tofauti na wewe, we are the same. Man tashabbaha biqaumin, sisemi kuvaa jeans na kuvaa kofia, lakini ni kwa ajili ya uoga. Mtu amewacha dini yake kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya hofu. Watu hawaogopi Mungu kiasi hii Sheikh, waogopa watu ashad zaidi ya kumwogopa Allah tabaraka wa taala. Watu wakija kwa Mungu wanakuja hivi hivi tu, wengine wanakuja na majasho yao, makanzu haya, nguo zao haziko sawa ya Mungu. Ile wakati asubuhi alipoenda kazini amvaa nguo nzuri kweli kweli, mpigwa pasi. Akija nyumbani anavua, achukua ile kanzu ambayo haijapigwa pasi, ndio anakuja naye msikitini. Alaysa hadha khauf? Inshallah namuomba Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla an yuwaffiqana bima yuhibbuhu wa yarda, wa sallallahu wa sallama ala nabiyina.